Jamii ya rafiki yetu Lawrence Sifuna, His Highness the King ya Bamasaba, viongozi wa kanisa na waombolezaji wote ambao wamefika hapa, hamjambo. Mirembe, Mirembe sua, Mirembe mia, Mirembe te, mlimu huyo. Simekuja kwa sababu ya rafiki yetu Lawrence Simiyu Sifuna. Huyu Lawrence Simiyu Sifuna ni rafiki yangu, lakini nimekuja kwa sababu huyu Lawrence Sifuna ni shujaa ya Kenya. Ndio sababu tunaambia rafiki zetu zote, ningekuwa na safari ya kwenda ng'ambo, nikasema hapana, nitaahirisha mpaka niwe hapa siku ya leo. Lakini uzuri ya binadamu mara mingi inajulikana tu saa ile ambaye ameenda. Hapo ndio sasa watu wanakuja kusema mambo mengi mazuri juu ya Lawrence Sifuna. Mimi nimejua ya kwanza akiwa kwa bunge wakiwa na James Orengo huyu. Orengo amesema hiyo experience yao. Walikuwa naitwa the young, I mean the seven bearded sisters. Na hao ndio walikuwa wanatoa jasho kwa Bwana Njonjo. Njonjo alikuwa anawachukia sana hao watu. Hao ni vijana ambaye hawana adabu, hawana heshima kwa serikali. Baadaye tumekuja kuwa na Sifuna katika bunge, bunge ya 7 na bunge ya 8. Na vile Orengo amesema Sifuna ni yule ameweza kusema one of, we can say a professional member of parliament. Yeye anauliza swali na swali likijibiwa anafuata. Maana yake unajua kwa bunge haitakikani unauliza swali ambayo majibu yake hujui. You must know the answer to the question that you're asking. And Sifuna knew very well the answer to the questions he was asking. And he would follow up and follow up and follow up until the minister is caught. So Lawrence Sifuna vile vile alikuwa ni shujaa, mtu ambaye alikuwa hana uoga yoyote. Waliingia kwa bunge wakati bunge bado ilikuwa iko na pembe na meno na makende, na walitimiza kabisa huko. Wakati hiyo walikuwa wanauliza maswali na wanafanya mambo mengi zaidi. Serikali ikitaka kufanya hii, wao wanasimama pale. Koigi Wamwere, Abuya Abuya, James Orengo, Lawrence Sifuna, Chibule Watisuma, Mashengo Machofi. Wakati huo wao ndio walikuwa katika mstari wa mbele kupigania haki ya wananchi wa Kenya. Lakini jamaa walipoona kama vijana wanachochea sana, wakaleta ile pliers ile ya kufinya makende. Wakaweka kitu ilikuwa inaitwa Section 2A, ile sheria ambayo ilifanya Kenya ikawa sasa ni lazima inakuwa ni chama kimoja peke yake, a single party dictatorship. Ililetwa hiyo sheria 1982 kwa sababu ya hao watu, na wakaanza watu wakaanza kushikwa. Chelagat Mutai akatimuliwa, akatoroka, akaenda kule Tanzania. Orengo akashikwa na akatoroka na kadhalika. Lakini Wakenya walipigania haki, na hii tunasema ya kwamba the The struggle for democratization of Kenya. There have been two forces pulling in opposite directions. The forces of change and reform and the forces of retention of the status quo. Wamekuwa wakimenyana. Wale ambao walikuwa wanataka kuleta mabadiliko, wale ambao walitaka mambo yabaki yale yale. Wale ambao walikuwa wanataka utawala ile mzungu ichukuliwe na Waafrika ambao waliingia wazungu weusi na kunyanyasa wenzao. Hiyo ndio unaweza kuangalia kuona mahali ambayo yamefanyika maovu wengi, kuuawa kwa Pio Gama Pinto, Tom Mboya, James Kariuki, hata Robert Ouko. Na umeona vile watu wengine walikuwa wanapigania dhidi ya haya. Mmoja wao ni Masinde Muliro. Huyu Masinde Muliro nimejua kama mimi mtu mtoko mdogo. Yeye alikuwa rafiki ya Jaramogi kamili katika bunge. Jaramogi alikuwa anaita yeye fire, fire. Na Muliro ni mmoja wa wale walipigania kabisa haki ya Wakenya dhidi ya utawala wa ukoloni. Na Muliro haogopi. Wakati sisi tulikuwa tunataka kuunda chama mpya baada ya hiyo section 2 ya kukaa kwa muda mrefu zaidi, tukakaa pamoja, tulikuwa tunaita the Young Turks. Orengo yuko hapa, Anyang' yuko hapa, Mwiti hayuko. Tukaketi chini ndio tukasema tuunde chama. Tukasema tulete wazee waje. Wale wazee tulileta kule Jaramogi, Muliro, Shikuku, yule alikuwa anaitwa Nthenge, Bamaris na kadhalika. Lakini Muliro tulikaa naye chini, mimi na Orengo, na tukiandika ile founding statement ya Ford, original Ford. Tukasomea yeye ya kwanza, akatuambia sisi hiyo sitaki, hiyo haiko sawa sawa. Tukasema hii ni sawa sawa. Asema Raila, wewe umefungwa jela miaka 3, sitaki urudi tena miaka 4. Tukaunganisha ingine tukatengeneza, baadaye tukaleta ito somea Muliro, Orengo amesoma, akasema chama inaitwa Ford. Akasema hiyo I'll buy any day. Even right now I'm driving a Ford car. Tukawa ni Masinde Muliro. Na kutoka hapo sasa tukatoka na Muliro akasema tutaenda hata chochote kifanyika tutaenda. Tutaendelea mbele na Muliro na Shikuku, tukaunda Ford. Ford. Baadaye kukaja ile mambo mnajua yote ile historia, kukaja Ford Asili na Ford Kenya. Yale. Lakini Masinde Muliro alisimama kamili na sisi mpaka kifo chake. Sasa mimi nasema kazi ya bunge ni kutetea haki ya wananchi. Imeandikwa in the Commonwealth tradition and system, the work of parliament is representation, legislation and oversight. Sasa yani bunge inatakikana hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu. Lakini kama bunge inafanya kazi ya serikali kuu, sasa nani ata oversight bunge? Sasa kama bunge yenyewe imefinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria, takana bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama sheria ya fedha ambayo juzi wameleta katika bunge, natakana bunge ipinge. Lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi? Kwa upande mwingine, wanaona wanasema wanataka kuuza mashirika ya serikali.
KPA, ati NOC, ati hizi Mumias, Nzoia na kadhalika. Na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja maleta ati bunge isikague kazi ya serikali, na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria ati sasa hiyo serikali inaweza kuuza shirika yoyote bila kuleta hiyo mambo kwa bunge tena. Ni kazi gani? Wao wenyewe wamejifinya makende yao, makende wamefinya makende yao wao wenyewe. Ni bunge hanisi, haina chochote, eh? Upande mwingine Orengo amesema hapa ati Bwana Marende ni one of the best speakers that we have had in this country. Because Marende followed the law to the letter. Wakati mwingine mimi na Kibaki tulikuwa tunavurutana, Marende akatoa uamuzi ya kweli ya kisheria. Sasa kama natakana kama sheria imeleta mbele ya bunge, kwamba wabunge wapewe nafasi ya kutosha ya kujadili mambo hiyo. A bill before a house never had time limit. A member can talk on a bill for 2 days. These days they bring two bills in one afternoon. And they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani? Hakuna chochote. Na hizo bill zote zinapita, wapende usipende. Yani iko pale. Sasa Moses Wetangula ni rafiki yangu. Mimi ndio nilitoa yeye kwa KANU. Walikuwa ni watu wa Nyayo. Mimi nilitoa yeye kaleta pande hii. Wakati tulikuwa kwa Ford, walikuwa kwa KANU. Sasa yeye amekuwa speaker. Kisheria ya House of Commons, speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or a leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker. My friend Governor sema yeye ni deputy leader of Ford Kenya. Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya na speaker wa taifa wa Kenya ni nani? Hiyo nataka hiyo swali umuulize yeye. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. You can be able to preside over the deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue. Wakati hii sheria zote ambazo zinakuja kutoka kwa Ikulu zinapita. Sheria zote zinatoka kwa Ikulu zinapita. Kwa hivyo Wakenya wako katika hali ya hatari. Kenya iko katika mbaya zaidi. Mtu akisema mimi I'm unstoppable, hakuna mtu anaweza kunistopisha. Ni nani? Nyayo alisema yeye alikuwa ni unstoppable, tulimstopisha. Tulimstopisha Nyayo. Kama tuliweza kumstopisha Nyayo, wewe ni nani? Wakenya watakustopisha. Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenyans cannot be ruled in a manner that is not prescribed in our constitution. Wakenya walipigania hii katiba mpya. Na hii katiba mpya ndio kinga ya Wakenya. Mtu asikuja kudanganya wewe, wewe mimi ni ndugu yako, mimi ni kabila yako, ndugu wa tumbo moja. Hapana. Kitu muhimu zaidi ambayo itatetea wewe ni katiba. Na wakianza kujaribu kubadilisha katiba hapa na pale, hapa na pale, ndivyo ilifanyika baada ya uhuru, ndio tukaenda katika ile shimo kubwa zaidi. Hatutaki kurudi huko tena.
Kwa hivyo tumesema mtu yeyote ambaye anataka kufanya vile sisi hatutaki kama Wakenya, tutakataa. Mko tayari? Kenya, mko tayari? Mko tayari?